Wanasema minong'ono ilikuwa mingi wakati wa uteuzi. Sasa wewe mtu mzito anapopata nafasi, mtikisiko ukosekane kweli? Eti wanahabari, tuulizane, yani kilo nilizonazo mimi hapa, alafu nipite pahala kweli mtikisiko usiwepo? Alafu pia hata walioteua wanapimaje kama wamechukua chombo chuma wamekiingiza kazini? Wanapimaje? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kama kuna mafaili kwenye ofisi yako ulikuwa huyafanyii kazi, huwajibu vizuri wananchi, jiandae. Tena ilipaswa Chama cha Mapinduzi kiwe kinalipwa pesa na makampuni haya yanauza bando, kwa sababu moja ya habari zinazofanya mabando yanunuliwe sana ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi uteuzi wangu mimi, mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maliziano. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wasema oh, Makonda kaenda wapi, mbona afanye ziara? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa hiyo ningetumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano, na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, pana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha, maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameridhiwa, watu wote wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja, tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika hili eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu. Sasa tukiacha kuthamini vitu kama hivyo ambavyo pia vilimfanya mwenyekiti wa chama akariski naye kwenye chama chake kwa ajili ya kutimiza azma aliyokuwa nayo, tutakuwa tumtendei haki. Ningeomba ndugu zanguni ya kwamba kwenye maliziano tukubaliane, yako mambo yatakubalika, utashinda, yako mambo wenzako pia watafanya nini, na sio kwa kudharauliana, hapana, kwa kuheshimiana na kwa lengo jema la kujenga taifa letu. Ndugu yangu Malo akaniambia kuteuliwa kwangu ni kwa ajili ya kutafuta uhalali wa kukubalika kanda ya Ziwa, na ndio maana nimeenda kufanya ziara kule. Na nafikiri wanasema minong'ono ilikuwa mingi wakati wa uteuzi. Sasa wewe mtu mzito anapopata nafasi, mtikisiko ukosekane kweli? Eti wanahabari, tuulizane, yani kilo nilizonazo mimi hapa, alafu nipite pahala kweli mtikisiko usiwepo? Alafu pia hata walioteua wanapimaje kama wamechukua chombo chuma wamekiingiza kazini? Wanapimaje?
Ukimya tu kwamba pako kimya, wewe mwenyewe unasema pamepoa, hamna hata kinachoendelea hapa, wamekosea. Ule yani sikizeni ndugu wanahabari, mjadala kwenye siasa, stori za kwenye vijiwe ndio afya ya siasa yenyewe. Tena ilipaswa Chama cha Mapinduzi kiwe kinalipwa pesa na makampuni haya yanauza bando, kwa sababu moja ya habari zinazofanya mabando yanunuliwe sana ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi uteuzi wangu mimi na imani unajenga kwenye falsafa niliyosema siku ya Dodoma. Chama chetu ni chama kinachobadilika kutokana na wakati. Chama hiki kiko dynamic, hakiko static. Chama kinachokubali kukosolewa na kujikosoa. Ndio maana hapa nimesema uliza maswali ya aina yoyote. Vinginevyo ungesikia ndugu zangu wanahabari, tujikite kwenye yale niliyosoma. Sisi hatuna uoga huo. Kwa sababu tunajua kazi iliyofanywa na Dr. Samia ni nzuri na njema, na ndio maana tuna uwezo wa kukubali pale tulipoona mapungufu na tukajisahisha, kwa sababu ni taratibu ya chama chetu, lakini pia kutetea na kupigania pale ambapo tunaamini tulifanya kitu sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, nikiunganisha na kwa ndugu yangu hapa ya kwamba lengo la uteuzi ni kama teuzi zingine ambazo zinafanyika. Mahitaji ya wakati yanakufanya fulani awepo hapa, yakibadilika nyakati na mahitaji yake na anataka hitaji lingine, basi. Kwa sababu binadamu pia tumeumbwa kwa tabia, muonekano, haiba, ability na mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na jambo mahususi unataka kulifanya, unaangalia, na ndio hazina ya chama chetu. Na ndio maana mimi siku zote nawaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na watu wengine wote, usimdharau mtu kwa sababu ametoka madarakani. Usimtupe mtu kwa sababu leo sio kiongozi. Hapana. Tabia ya chama chetu kinaweza kumchukua mtu yeyote. Nyinyi wote ni mashahidi. Tusiende mbali, nenda kwenye historia ya Comrade Mangula. Kawa katibu mkuu wa chama, karudi zake Njombe kwenda kulima. Mahitaji yalipofika akatoka shambani kaja kuwa makamu Tanzania bara wa Chama cha Mapinduzi. Nyote mnafahamu Mzee Msekwa alikuwa spika wa bunge, lakini wakati ulipofika akachukuliwa akawa makamu wa Chama cha Mapinduzi. Nyie mnamfahamu Comrade Kinana alistaafu siasa, wakati ulipofika akaitwa. Kwa ni utamaduni wetu kama chama, kinapoona jambo hili tunahitaji aina fulani ya siasa tuifanye, basi wanatafuta mtu wa aina hiyo, na kwa sababu hazina wanayo wanamweka mbele, anachapa kazi. Wakati mwingine ukifika anachukuliwa mtu mwingine. Kwa hiyo tusiwe na ile mbona umekuja wewe kwa ajili ya kanda. Hapana. Na kwa taarifa yenu, moja ya maeneo ambayo yamefanya Dr. Samia amefanya kazi nzuri, wanahabari nyinyi mashahidi, ni kanda ya Ziwa. Kapeleka miradi mingi, kapeleka fedha nyingi. Ule mradi tu wa Magufuli Bridge ile ni mradi mkubwa sana. Mradi wa meli zile mnafahamu, meli ya mizigo ni miradi mikubwa sana. Sasa anaungwa mkono kwa sababu amemteua Makonda, anaungwa mkono kwa sababu amefanya kazi nzuri. Mimi kazi yangu ni moja tu, ni kuyasema yale mema aliyoyafanyia Watanzania, ili wale ambao hawakupata nafasi ya kusikia wasikie. Tumeenda Butiama kule, kuna mradi wa maji wa bilioni 72 kule kwa ndugu yetu naibu waziri wa mambo ya ndani Sagini, bilioni 52. Sasa kwa nini watu wasimuunge mkono? Nimesema hapa bei ya tumbaku imepanda, kwa nini watu wasimuunge mkono? Nenda ukanda huu wa Mtwara huko utakuta wana furaha sana kwa namna gani ambao wamepigania soko la korosho. Kuungwa kwake mkono Dr. Samia sio kamteua nani, bali kazi gani amewafanyia wananchi ambao inaendelea kuwapa imani. Wengine sisi tunateuliwa, kazi yetu ni kumsaidia tu, kumsemea. Kwa ukisema kuna mtikisiko, kuna nini, mwingine anasema ndani ya chama mnakuwa kama mnatofautiana, kuna kwanza chama kikikosa makundi chama gani? Kwa sababu makundi ni mtazamo wa fikra. Yaani ukisikia mtu anasema chama chetu hiki bana, asikiliza bana. Mawazo mbadala hayapaswi kutoka tu nje. Hata ndani ya chama Kikiwa chama thabiti, lazima kitakuwa na watu watakuwa na mlengo wa kulia, watakuwepo watu wa mlengo wa kushoto. Uwezo wa chama na ukomavu wake, namna gani kinabeba mawazo ya makundi yake na kuendelea kufanya shughuli zake za maendeleo kwa wananchi. Hiyo ndio hoja ya msingi ya kutazama. Ndugu yangu Marwa ameuliza swala zima la shida umeme. Umeme, jambo hili wala hata sio la kumung'unya maneno. Na unajua usiseme kama vile ukae mtaani, eh? CCM wewe. Yaani usiseme kama ukai wapi? Mtaani. Ni kweli umeme ni changamoto. Ni kweli wananchi wanakeleka na ukatikaji wa umeme. Ni kweli shughuli za kiuchumi zina asili wa Tanzania kutokana na uhaba wa umeme. Na ni kweli ya kwamba hatujapata ushindi wa 100% ya kuleta umeme. Wala hili sio swala la kumung'unya maneno ili uonekane unatetea tu. Kwa sababu unajua wakati mwingine wakati unatetea pia utetee huku na dhamira yako inakwambia hicho unachosema ni kweli, si ndio? Na mimi nilisema siku ile mimi ni msema kweli tu. Na mwenyekiti wetu wa chama hajatuambia tuwe wanafiki. Atakuwa na season 4 katika nafasi niliyopewa kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu atanijalia. Episode 1 tumeimaliza, imeanza Geita, Kagera mpaka Mara. Tunaingia episode 2, season 1 episode 2. Tunaanza tarehe 13. Tutaanza katika mkoa wa Pwani, tunapiga back to back mikoa 10. Wanahabari mjipange kuhabarisha. Watendaji wa serikali yuko kwenye hiyo mikoa nitakayopita, mjipange. Hakuna haya, ni wakati wa kazi na tuheshimiane kwa kazi. Mwenye kero na tatizo lolote ambalo ameenda kwenye ofisi za umma hajahudumiwa, tukutane kwenye ziara. Tunapiga Pwani, tunapiga Tanga, tunapiga Kilimanjaro, tunapiga Arusha, tunapiga Manyara, tunapiga Singida, tunapiga Tabora, tunapiga Shinyanga, tutamalizia na upande wa Simiyu kule Itilima. Hakuna kulala, chama kiko kazini. Kwa kama ni mtumishi wa serikali unajua kuna mambo hayajakaa sawa kwenye maeneo ambayo chama kitapita kupitia mwenezi, jiandae. Kama kuna mafaili kwenye ofisi yako ulikuwa huyafanyii kazi, huwajibu vizuri wananchi, jiandae.